DJ-Seven ambaye alikuwa ni DJ wa Harmonize ameendelea kurusha madongo upande huu wa Konde Gang kwa sababu unafahamu jamaa aliondoka Konde Gang, ameacha kufanya kazi na Harmonize, chanzo kikitajwa kuwa ni Posh Queen ambaye anadai alikuwa mwanamke wake, au sio? So baada ya hapo amekuwa ni mtu ambaye ana throw shades, anarusha madongo sana kwa Harmonize. So baada ya jana Harmonize kwenda kuonana na Diamond pale Ikulu na kupiga picha, lakini pia kuongea na vitu kama hivyo, DJ-Seven kwenye page yake Instagram kupitia Insta story ameandika, "If you can't beat them, join them." Maana yake ni kwamba kama huwezi kuwashinda ama kuwapiga, basi ungana nao. So obviously utafahamu anaandika hivi kwa sababu tayari ni masaa machache tu yamepita tangu Harmonize akutana na Diamond na kupiga picha na vitu kama hivyo, kitu ambacho zamani kilikuwa kimetengenezwa kama uadui baina yao na ulishaona vingi sana, ilikuwa inafahamika hivyo. So hapa DJ-Seven anasema kwamba kama huwezi kushindana nao ama kupigana nao, basi ungana nao. Kwa hiyo ni kama anamuona Harmonize kasanda hivi, maybe naweza nikatafsiri hivyo, na ndio maana akaamua kurudisha mpira kwa kipa, yani kaamua kwenda kutafuta amani aungane nao, which sijui, unafahamu tena mtu akisha kuchukia anaweza akakwambia lolote, akuchagulii tusi. Kwa hiyo nafikiri DJ-Seven anaongea labda kwa sababu ya hasira ambazo anazo baada ya kunyang'anywa mwanamke kama ambavyo alikuwa akilalamika na vitu vingine, lakini pia sasa hivi anaona hana cha kupoteza tena kwa sababu upande huu wa Harmonize sio upande ambao anafanya nao kazi. So kuuchafua ama kuuzungumzia vibaya sio issue tena kwake kwa sababu hakuna chochote ambacho ananufaika nacho na upande huu, au sio? Na umeshaona vitu vingi sana ambavyo DJ-Seven ameviandika. Nakumbuka pia hata video ya I Made It ya kwake Harmonize ikimshirikisha Bob Shmurda, wakati imetoka DJ-Seven aliandika pia akasema kwamba amekatwa kwenye video, so na yeye pia alipaswa kuwepo ila ametolewa. Sijui kama ni kweli ama aliamua tu kuandika kwa mizuka yake, au sio? So ndio hivyo, DJ-Seven ni kama bado haja move on na huu upande, bado anaendelea kuuandama kwa kila hali na mali. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.